Mheshimiwa mbunge wangu Tarimba, nikakusahau bure. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Dr. SheikhAlhadi Musa Salim, Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamid bin Juma bin Hamid Al-Buhri, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Jongo, kaka yangu Sheikh Mahmud, Sheikh Mtoro Sultani, mjumbe wa Baraza la Ulama, ujumbe kutoka Tanga ukiongozwa na Said Muhammad Hashim Al-Musawa, mashekhe wote tukiwataja na tukataja wote tuliohudhuria, muda utakuwa mfupi, lakini wazishi wote tuliokusanyika hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesahau kumtaja mwenzangu hapa Sheikh Yusuf Hussein Subki, mudiri wa Mahadi Nuri Sunna Al-Islami. Yeye ni mudiri, mimi ni rais, kwa lazima tutajane, dunia imejaa hasad. Waislamu kwa ujumla, sisi ndio ambao tumefelewa. Huu msiba ni mkubwa sana kiasi cha kwamba tunatamani tuzungumze siku tatu mfululizo, usiku na mchana, twasema tujue ya habari na manaqib ya SheikhAlhadi Omar, jinsi kazi aliyoifanya ilivyokuwa kubwa na jinsi ambavyo akiwapenda watu na sisi tukimpenda. Amefanya kazi kubwa sana. Ninakumbuka tulimuomba tupatie mwalimu wa kufundisha mambo ya tajwidi kule Salafia. Wakati ule tunaitwa Salafia sisi kule Bunju, akatupa, akafanya kazi kubwa sana. Inatosha sasa kwa watu kujua kama akafanya kazi kubwa sana. Chuo kikubwa kama kile, yeye ana mchango mkubwa ameuingiza. Sheikh Alhadi kwa kweli ana mambo mengi hatuwezi kuyasema tukafika mwisho. Mimi alikuwa kaka yangu, ndugu yangu, mzee wangu, tunaye saa zote, nyumbani kwangu ndio kwake, tuna mengi tunazungumza, namjua kwa mengi ya kheri. Wanachuoni kama yule kuondoka kwake ndio yale aliyozungumzwa Sheikh Athmani, yanaungana maneno mwanachuoni mmoja anasema, min alamati saa inqiradhu ulamai wal akabir, katika jumla ya alama za kiyama ni kukatika kwa wanazuoni na watu wakubwa. Sasa Sheikh Alhadi Omar ameipozesha Tanzania. Tanzania imepooza. Uende katika hafla yote, ukienda Tamta utamkuta, na Qur'ani itakayosomwa pale itakuwa ina asli na yeye. Ukienda Shamsul Maarif, ukienda wapi, ukienda wapi, alikuwa na mchango mkubwa sana kiasi cha kwamba hatuwezi kuzungumza mchango wake. Lakini sisi annasu shuhadaullah, watu ndio mashahidi wa Mungu. Wakimshuhudia mtu kwa wema awa mwema, wakimshuhudia mtu kwa ubaya awa mbaya. Sisi tunamshuhudia Sheikh Alhadi Omar kwa wema. Halafu sisi ndio wenye kupewa pole na malaika, kwa sababu sisi ndio tuliofelewa. Malaika wanatupa pole sisi kutokana na kazi walioifanya. Na ninamuingiza katika maneno ya Junaid al-Baghdadi aliyosema, akifa mtu katika mwezi wa Ramadhani anafinikwa na yale mambo matatu yanayopatikana katika makumi matatu aliyosema Mtume, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Kwamba kumi la kwanza ni rehma, Mwenyezi Mungu anawahurumia waja wake. Kumi la pili, Mungu anawasamehe waja wake. Kumi la tatu, wanaachwa na huru, wanaachwa huru na moto. Sasa Alhadi Omar kwa maneno ya mwanachuoni mkubwa huyu amefinikwa na vitu vyote vitatu, amepewa kama zawadi kwake yeye: rehema ya Mungu, maghfira ya Mungu na itqu minan nar. Naomba Mwenyezi Mungu na sisi atuingize humu humu.
Soma kwa wanazuoni na kushuhudia kwa wanazuoni. Akifa mtu mkubwa hapesimwi sana, kunakuwa hakuna maneno mengi sana, kwa tunazungumza kidogo kidogo, kisha tunawahi kumpeleka kule ambako anangojewa kwa ajili ya kukaribishwa. Malaika wanamngojea wema kwa ajili ya kumkaribisha. Kwa hiyo maneno yangu haya na wasia wangu, tushikamane na mazuri aliyokuwa akiyafanya Sheikh, na wale wanafunzi wake washikamane na kazi aliyokuwa akifanya na wao wafanye. Na Mwenyezi Mungu awape subira wanawe wa firaatihim Sheikh Alhadi, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi huyu na ndugu zake na jamaa zake na wanafunzi wake wote na sisi kwa ujumla sote, atupe subira juu ya msiba mkubwa kama huu ambao tunashindwa kusema, tunagwavya gwavya, tunashindwa namna kutamka, tutatamka nini kutokana na ukubwa wa msiba kama huu. Na sisi watu wa Dar es Salaam na watu wa Tanzania wote tuna jambo kubwa ambalo limeingia katika mji. Nilimwambia mtu mmoja, nilipigia kutoka nje leo asubuhi, nikamwambia bwana, leo huwezi kunipata vizuri kwa sababu leo kuna dhaja kubwa imeingia katika mji ya kifo na msiba mkubwa wa shekhe wetu Sheikh Alhadi Omar. Tukumbuke jamani, hawa ni katika mashekhe wakubwa ndio wanaondoka, tunabakiwa na wakina nani? Ndio maana mwanangu hapa Sheikh Walid alikuwa ananiambia bwana, katika kupanga shekhe, angalia unavyoona. Nikaona hata Sheikh Bane pia aseme, Sheikh Suleiman Bane, nikasema huyu asikose naye aseme, maana ni katika upande wa zile taasisi za Ansari Sunna, aseme kwa sababu Sheikh Alhadi Omar alikuwa ni shekhe wa watu wote, alikuwa ni mpenzi wa watu wote, anapendwa na watu wote, Waislamu wote wakimpenda. Ametufanyia kazi kubwa katika nchi hii. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kazi ibaki na iendelee, na Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kumghufiria madhambi yake, na ajalie kaburi yake kuwa ni bustani katika jumla ya bustani za peponi, na sisi tuwe pamoja na yeye, atufufue Mungu katika kalima na bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.